Wameendelea kumkashifu Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya kujiingiza katika siasa ya kumpigia jeki ama kumpiga jeki aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwa mrithi wake katika uchaguzi wa Agosti 9. Viongozi hao wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wanasema kwamba hatua ya Rais Kenyatta ni njia moja ya kumfanya akosewe heshima na wananchi hata baada ya kustaafu. Wakizungumza katika mazishi ya mamake aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, Monica Waititu, wafuasi wa naibu wa rais wanasisitiza kwamba Rais Kenyatta anafaa kustaafu kimya kimya.
Mimi niko upande wa Mungu, sababu huo ndio upande nimeona ambao huwezi kukuangusha. Huo ndio upande ulinitoa hospitali. Lakini kuna kitu najua, pengine sijui pahali niko, lakini mimi najua pahali sipo. Yeah? So I may not know where I am.
Azimio damu na kuvaa kofia ya Raila na kusema wewe ndio uta campaign for Raila, unateremusha heshima yako kama rais, kwa sababu kwa mikutano ya siasa utakutana na vijana walevi, watakurushia maneno, hata watakutupia jiwe, hata watasema maneno ambayo itakukasirisha. Na siku hizi tumeona unakasirika kasirika haraka sana. Hata kwa TV tunaona ukizungumza iko hasira kubwa, iko matusi. Na hii ni mambo tulikuwa hatukujui wewe kuwa nayo.
To look as if you are ungrateful and to look as if you even want to see how you can hang around longer. Mr. President, you should be most grateful. And right now, you should not be doing what you are doing, trying to harass your own people, your own supporters, your own friends, including William Ruto and the rest of us. You should be blessing people as an elder now and wishing the country well.
13 Raila Odinga anaweza endesha nchi. 2017 tukarudia mara mbili. Ile kitu inaniuma ni kufanya tuamke asubuhi mapema, tupige kura, watu watusiane. Yeye angetuambia tu hivyo, sisi tungeamka mara mbili tuchague, tumchague, tungeacha tu yeye wakae na Raila waendeshe nchi, kwa sababu anasema Raila ndiye anaweza endesha hii nchi.
Kwingineko.